Nane, sababu sita kwa nini nimeanza kwa kujenga msingi wa hoja badala ya kutambulisha mjadala wenyewe wala mtoa hoja. Kwa nini? Nasema details utapata segment ya tatu, lakini nikukumbushe kuwa mpaka sasa hivi as we speak sijatambulisha mjadala wala sijatambulisha mtoa hoja mie, kama ilivyo jadi au igo ya binadamu. Eneo la tisa linalotaka maelezo ni sababu 12 kwa nini wazime akili yako. Eneo muhimu sana hili, nafsi yako, roho yako, wanafunzi wako, staff wako na si hapo vizuri, na kwa nini pia uniazime ndoto zako na muda wako. Actually nafikiri itakupasa uniazime kila anayekuhusu, japo ni ngumu kutamka kuwa uniazime mfano mwenza wako. Hiyo ngumu. Sema details segment ya nne katika eneo hili la dibaji, nadhani segment ya tano. 10, eneo la 10 nataka maelezo ufafanuzi ni dondoo. Dondoo kuhusu manufaa tunayokuletea kupitia mjadala huu mzima, lakini ikiambatana na afterthought. Details segment ya sita katika dibaji hii. 11, dondoo kuhusu mjadala huu, mjadala wenyewe, mjadala huu, mazingira yake, context yake, context ya mjadala huu. Hili ni muhimu sana, maana mjadala huu unazungumzia mazingira ya jamii yetu, tasema by 2022 backwards. Backwards ikiwa unapendekeza 2022 kwenda mbele. Kwako wewe, kama kisemavyo kitabu kimoja kikubwa, wenye shaka chunguliani vitabu mama, ikiwemo wenye shaka nayo yasema context ya mjadala huu, chunguliani katika vitabu mama, Journey Back to Greatness na latest title Illiterate Graduates ya mwaka 2022 na 23. Do your homework and then prove me wrong. Hapa pia tutaangalia walengo wakuu wa mjadala huu. Kwa nini nimeuita mjadala huu Taa ya Aladini, Rebirth au Rebirth of Renaissance, eh? Au Renaissance yenyewe, Renaissance of Renaissance, Enlightenment, kwa nini? Na maelezo kuhusu majina au AKA lukuki nilizomwita mtoa hoja. Takupa ufafanuzi. Kati ya mangine AKA hizi, sauti ya mtu aliye kutoka jangwani, nitakupa ufafanuzi, Prince Frederick wa pili, Nuhu, Columbus na moja si alisema mpiga zumari wa Hamelini, na pia liko jingine sema Columbus, Nuhu na kadhalika, lakini pia la Kinyambo, neno moja la Kinyambo aka yangu pia mtoa hoja engundu ichigaya etati na rume. Details, preface, sehemu zinazofuata, kisha sehemu ya kwanza, yani part 1 na kuendelea. Eneo la 12 ni hitimisho, hitimisho na majumuisho kupitia preface. So karibu. Karibuni na kualikani mabibi na mabwana, na nakunasihini, nakunasihini wote, karibu, karibuni na kualikani na kualikani na kukusihi uwe sehemu ya mjadala huu kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Ni kwa sababu hiyo, kwa sababu manufaa haya makubwa chanya, uwezeshi, transformative, tambuka na bwelele na kuletea kupitia mjadala huu. Kwa sababu hiyo, na kualika mtazamaji, msikilizaji, pia wewe ualike wote unaotakia mema wanaokuhusu kwa namna moja au nyingine, wote waalike, wamchiambie kumekucha. Kumekucha, mtachelewa. Wamshe, wasichelewe, wasipitwe na madini haya, na hivyo wakachelewa, wakaachwa nyuma, wakati wenzao wakibounce back katika maendeleo, wakirejea katika reli sahihi au hata kwenda mbali zaidi ya scope waliokuwa nayo. Jukumu hili, I mean wito huu au calling hii, jukumu hili kupitia mjadala huu ndio burden yangu. So karibu, karibuni wote, See you there.